Simba!
Nguvu moja, unyama nguvu moja.
Simba! Nashukuru sana. Kwanza niwashukuru wananchi wa Buza mkiongozwa na wanachama wapenzi na mashabiki wa Simba, mko wengi sana, tunawashukuru sana na tumefurahi sana. Nikiwa mwenyekiti, tumeenda maeneo mengi kufanya kampeni ya kuzungumza na wananchi na wanasimba wenzetu, lakini ninyi niseme tu Buza mmefunga mwaka. Tunawashukuru na tunawapongeza sana. Kwa kuwa maelezo mengi yametolewa na nimeshangaa sana huyu bwana ambaye alikuwa anazungumza sana hapa ameshindwa kusema baadhi ya mambo, lakini ndio sifa ya Umakonde, au sio? Wengi hawajui, lakini ndio hivyo, wenyewe wanasema Makonde kwani chi mtu ni mtu, tunakubali. Ndugu zangu wana Simba ambao mpo hapa na wale wote ambao wanatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, nimeona waandishi wa habari mmejumuika nasi hapa wengi sana, tunawashukuru sana. Machache ambayo nataka kuyasema. La kwanza, wana Simba kote nchini waamini na mkubali kwamba tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuanza msimu. Ni kweli sikupenda kulisema hili hapa, lakini kwa kuwa ndugu yangu Ahmed amelisema, nilikuwa kwenye maandalizi na timu kule Uturuki, nimerejea na nikasema kwamba nitakuja kuungana na ninyi hapa leo. Timu yetu iko imara, iko vizuri na tunaamini tutafanya vizuri zaidi katika mashindano ya ndani na nje. Zoezi hili la Simba Day tumekuwa ni mwanzo wa kulifanya kwa miaka kadhaa, na hao wengine ambao wanajitia ufundi leo wameiga hili jambo kutoka kwetu, licha ya kuwa ni aibu kwao kukiri kwamba wamejifunza jambo jema. Dhana ya uwepo wa Simba Day na sasa ni Simba Week, kwamba kile ambacho tunakipata kutoka kwenye jamii na sisi tunatumia nafasi hiyo kukirejesha. Sasa maeneo muhimu katika shughuli zetu za Simba Week kote nchini, wanasimba wote na wananchi wengine watuunge mkono. Tumesisitiza sana swala la uchangiaji wa damu. Unapofikiria kuchangia damu, kwanza kabisa hakuna mwanadamu anayeishi akiwa hai hajazaliwa na mwanamke. Mfikirie kwanza mama mjamzito ambaye anaenda kujifungua na anahitaji kuongezewa damu. Mfikirie yeye kwanza. Anaweza akawa sio mama yako, atakuwa dada yako. Anaweza akawa sio dada yako, atakuwa jamii yako, ndugu yako, mwenzio na eneo jingine. Lakini ukizungumza na wataalamu wa afya, eneo ambalo linashika nafasi ya pili kwenye mahitaji ya damu ni watu wanaopata ajali. Wewe umetoka hapa na bodaboda yako, umefika eneo la reli au eneo la jeti au wapi, umepata ajali. Ukifika hospitali umepoteza damu nyingi, unahitaji upewe damu. Sasa jiulize leo wewe unatamba na bodaboda, lakini kesho unategemea nani aende akakuchangie damu pale ambapo wewe utakuwa na mahitaji. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mahitaji ambayo wewe utayachangia leo, ila kesho utayahitaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo tulikumbuke hilo na tulizingatie na tuweke msisitizo. Wapo ambao wanasema kwamba serikali ina wajibu wa kuhakikisha upatikanaji wa vifaa vyote vya tiba na matibabu. Sawa, serikali itajenga hospitali, itajenga, itanunua vifaa, itaweka wataalamu. Damu inauzwa wapi? Hakuna sehemu yoyote duniani ambayo damu inauzwa. Kwa hiyo tuchangie sisi wenyewe kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazohusu afya hasa katika eneo la damu, naomba mshiriki kuchangia. Jambo la pili, Niwahakikishie wana Simba wote ndani na nje ya nchi, mliopo hapa na ambao hawako hapa, Simba iko imara. Kuna watu ambao waliwahi kuwepo Simba na kuwepo kwao hakukuchukua nafasi hata ya kifungo kwenye shati. Sisi hatubabaishwi na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo wao waseme wanayotaka kusema, waropoke, wachefukwe, wavimbe na ikiwezekana wapasuke. Sisi Simba tutaendelea kuwa imara na tupo katika nafasi yetu. Wasitutishe na wala wasitubabaishe. Unajua kuwepo kwao ni kama vile unavyokuwa msumari au mwiba kwenye mguu. Ukiingia unatolewa pale pale ulipoingilia, si ndio jamani? Kuna hoja ambazo wanasimba na ninyi mmeanza kuziunga mkono au zinawababaisha kuhusu swala la usajili. Niwaambie tu kwamba usajili wetu ni makini na tutafanya usajili ule unaotakikana kimashindano. Sisi hatutegemei kushinda kwa kufuata mipango. Kwanza Ahmed, kwa nini hili kulisema? Wamekuwa wakiuliza sana, oh, kipa kipa. Kwani wakati Kibu anakong'ota kipa alikuwa nani? Eti jamani, tumemgonga Wydad, tumefika kwenye quarter final, kipa alikuwa nani? Sasa wao wanababaika na nini? Upepo tu unawatisha. Ye kimbunga chenyewe kikitimia. Kwa hiyo wao wacha waendelee kuwa na hofu zao, waumwe wanavyoweza kuumwa, lakini sisi tunajipanga, na niwahakikishie tu kwamba uongozi umejipanga kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Ahmed amesema kwamba kila mmoja ahakikishe ananunua tiketi sasa. Niwaombe na kuwasihi sana tuhakikishe hilo tunalifanya kweli. Sasa tumeshafikia zaidi ya 60% ya mauzo ya tiketi za mzunguko. Ukisema usubiri siku ya mwisho, tumeshaandika barua leo kuiomba wizara ituruhusu tutumie na uwanja wa Uhuru. Upande wa uwanja wa Uhuru kiingilio kitakuwa bure. Tutaweka skrini kubwa pale kwa wale ambao watachelewa kupata tiketi mpaka kufikia Ijumaa, naamini tutakuwa tumeshamaliza, wataenda kwenye uwanja wa Uhuru, hamna shida. Lakini muhimu ushiriki katika lile tukio kwa kuliona. La mwisho ni washukuru zaidi wote mlioshiriki hapa, na niwaombe wanasimba wote tushiriki kwenye Simba Week kuhakikisha kwamba tunaichangia jamii yetu ambayo tunaiishi siku zote. Tutaendelea kuhakikisha kwamba yale yote ambayo mnatuelekeza sisi viongozi wenu tunaowakilisha kwenye nafasi ya uongozi tutayafanyia kazi na Simba itaendelea kufanya vizuri. Niwashukuru sana. Simba Week imezinduliwa, tuendelee kushiriki na jamii yetu. Asante.